Ni vipi wapenzi wa Original East Media, kama kawaida yetu, kama ada ya kila siku, sisi Original East Media kukuletea wewe habari mbalimbali zinazohusu mastaa wetu wa hapa Tanzania, lakini pia kukuletea habari zinazo trend kule mitandaoni, bila kusahau umbea ambalo ni very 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 exclusive, unatoka hapa hapa Original East. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe na kuweka notification on ili kila siku usije ukapitwa na kitu hata kimoja. Na today bana, leo sio umbea, leo hii habari mnaijua, lakini nataka tu tujadili na uweke comment yako hapo chini uniambie, hawa watu wanafaidika nini? Changamoto gani wanazozipata? Changamoto zipo wanazozipata, lakini pia hem niambie wewe mawazo yako ni yapi? I wanna see your comment guys and I want you to be here with me. Tuchangamshane, tueleweshane kuhusu hili jambo. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la madada ambao pia ni masponsa kutaka kuwa na hamu sana ya kuolewa, kutaka kuwa na hamu sana ya kumiliki ndoa, kumiliki mwanaume wa kwake peke yake. Lakini wakati huo huo vijana hawa kiukweli kabisa unaona hawaoni ndoa katika mahusiano yao ambayo wanayo hivi sasa. Sasa hili huwaga linasababishwa na nini? Nakaa sana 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 na tafakari, najiuliza kwamba ni vipi mtu unakuwa naye kwenye mahusiano, like umeona kama kweli anakufaa, mitandaoni mna trend, you guys mnafanya kuficha, yani kila yani wanapigwa nyuma ya pazia, wanapigwa matukio day after day, lakini wanachokifanya kwa sababu wanapenda, wanataka kuwaonyesha watu kwamba wanaishi maisha mazuri na yana furaha, wanawakavia, yani wanawakava kwamba everything is okay, we good, nothing is going on, we love each other, lakini mwisho wa siku sivyo ilivyo. Moja kwa moja nianze na Jackie Wolper na mwenzie mumewe mtarajiwa Rich Mitindo. Moja kwa moja ukiangalia hapa unaona kabisa bwana Jackie Wolper ni mtu mzima, yani mama mtu mzima. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa ajili yake kwa kupata mtoto, yes, na bwana mdogo Rich Mitindo. Lakini hata Rich Mitindo pia anaonekana ni kijana mchapakazi, ana duka la nguo and all that, lakini Jackie Wolper amekuwa ni booster kubwa sana kwa kijana huyu. Wengine walikuwa hamjui bwana mdogo, lakini kupitia Jackie Wolper saizi anajulikana, kila mtu anamjua Baba P, Rich Mitindo and all that. Kwa hiyo ametembelea nafasi vizuri na thank God ameweza kumpatia dada yetu mtoto. Hilo ni jambo zuri sana na kumshukuru Mungu, lakini bro, acha kumpiga dada yetu matukio. Pamoja na kwamba mnapewa nafasi nzuri sana ya kujitangaza nyinyi na mambo yenu, basi tumieni nafasi hiyo vizuri, lakini pia msiwaumize dada zetu, kwa sababu mimi naamini hamna kitu cha kuwapa zaidi ya mapenzi, hamna hela walizonazo. Kwa hiyo jikazeni ndugu zangu, lakini msiwapige sana dada zetu matukio. Rich Mitindo, we uache kumcheat Wolper na Wolper, na wewe basi jiangalie kidogo, usio unamkavia kavia kila kitu kwa kuogopa tu ndoa yako itavunjika, wananchi watasemaje? Oh, mimi Baba P milele na milele. Haya, sie tupo, mutuandikie pale katika Instagram kama mlivyotuandikia mwanzo. Hilo ndo ombi langu kubwa. Namba mbili ni Kusah na Auntie Ezekiel. Wow, I love this couple kwa sababu wanajiamini sana. Wanajiamini, yani wanajiamini kama wao ndo wanapendana dunia nzima. Like hakuna wengine zaidi yao. It's okay, it's okay. There is no problem about that. Lakini kwa nini mtudanganye sasa? Kwa nini anti uombe ndoa mpaka kwenye mitandao? Yani like kwa nini wewe unafanya interview kumlazimisha Kusah kuoe? Juzi mmetudanganya hapo. Oh, mmetuwekea picha za ndoa. I believe 100% au 90% ya watu au mashabiki zenu waliamini kwamba nyie bwana mmeoana. Kumbe.
Ni kiki ya video ambayo anatoa Bwana Kusa. Lakini cha kushangaza, mbona sasa Kusa mwenyewe hana nyota? Yaani Kusa hana nyota. Sijui ajaribu mwezi au vipi, lakini the guy hana ule ushainiji, hawezi kushine in short. Yani vile mnaona aibu kuachwa ama kuachika, lakini trust me, mnapigwa matukio. Na naamini kabisa hapo Kusa akipata mtu ambaye amemzidi bidada hela, awe jimama awe jimtoto, as long as hela ipo, lakini pia anaangalia vizuri sana opportunity yake ya yeye kuendelea kushine kama mwanamuziki. Lakini angekuwa na nyota, I'm so sure kwa mambo waliokuwa wanafanya na Ruby, kumtajataja kwenye nyimbo zote, kwa kuandika Kusa anaandika vizuri sana, lakini pia kwa sasa hivi wanachokifanya na Anti, angekuwa mwanamuziki mkubwa sana, ange outshine, angewapita hao ambao wenye lebo zao kubwa kubwa. Lakini jitahidi bro, pengine utatoboa. Namba tatu yangu ya leo ipo kwa Bingwena aka Shishi Shilole na bwana mkubwa Romy 3D. Huyu ni mpiga picha wake, mume wake ambaye wanapendana kinyama. Lakini kama tulivyosikia jana katika Original East Media kwamba bwana mkubwa anakamchepuko, na huo mchepuko unahatarisha ndoa ya bi mkubwa. Sasa hizi ana stress balaa, chezea stress kutoka kwa Alikiba, mara huku akifanya buba anakutana na Snura, akienda huku anakutana na vitu vikali kutoka kwa watu wengine ambao hawamkubali na comment tofauti tofauti. Dada lazima angue kwa stress, lakini mwisho wa siku anamtetea na anamkava vile vile ili asiachike, ili asionekane kwamba kuachika tena kwenye ndoa ya nne tena bibie, hebu kaza hapo hapo ulipo. Lakini unavumilia mengi, unavumilia mengi. Saizi bwana mkubwa ana mtoto mdogo ambaye amefanana naye copyright. Usijifanye uoni, sisi ndio Original East tunaokuletea habari moja kwa moja, yani kutoka kwetu kuja kwako. Mambo ambayo hujui unajuzwa. So subscribe, mpe habari huyo unaitaka kumwambia bwana, manake najua wapo wambea wale wa kuambia kwamba Wolper si nani umetoka sehemu fulani sijui nini, wanaanza kukanusha. Watu kanushie, sisi tunawaletea na evidence upo. Maskini Shishi, mtoto kafanana copyright na Romy 3D, yani amefanana naye. Kama mliangalia clip za jana za Original East Media, mtakuwa mmepata habari kamili. Yani hapa mimi napita tu rasha rasha kumkumbusha bi mkubwa, kama kumtonesha kidonda hivi. Kwa hiyo na yeye aangalie, asione aibu jamani, na vile alivyokuwa mbabe asianze kumdunda, manake shughuli zake yeye ni kudunda tu. Dada ameshiba, unene wake usifikiri ni bure, una kazi huo hasa, anadunda wanaume hatari. Ndio vile alikimbiaga hadi Nuhu Mziwanda, mpaka leo ana story ya kusimulia. So Bingwena, taratibu, usimdunde kaka yetu, vumilia, jikaze. Umetamani mapenzi, ndoa umepata, lakini vumilia, ndo hali halisi. And last but not the least for today, Esma Platnumz na bwana harusi mtarajiwa Uchebe. We pananoga ni hatari, si unaelewa? Uchebe anamuoa Esma Platnumz kutoka WCB. Kwa habari nyepesi nyepesi tunazozisikia ni kwamba vikao tayari vishakaliwa, evidence tunazo. Kama unafuatilia sana page ya Original East, basi utaona hata clip tulishaanza kuziweka katika clip za nyuma. Vikao vya hapa na pale vilishakaa na process bado inaendelea. Kwa hiyo tusubirie kubwa zaidi kutoka kwa fundi magari huyu anayekuja kumuoa Bibi Esma Platnumz, ambaye alisema hata kuja kuyaweka mahusiano yake tena mtandaoni, lakini pia anahitaji familia ya kutulia. Je, ana uhakika bwana Uchebe atampatia familia itakayotulia?
Yaani ukiangalia kwa undani pia Uchebe ni opportunist. Ametumia vizuri nafasi aliyokuwepo kwa Shilole, lakini pia anamshukuru mpaka kesho kwamba followers alio nao Uchebe leo wamesababishwa na Shilole, lakini umaarufu mkubwa aliokuwa nao Uchebe leo umesababishwa na Shilole. Saizi anaenda kwa dada muuza vitambaa vyake mjini upo. Kwa hiyo tutarajie jambo kubwa sana.